Mtazamaji wa EATV, hii ni moja kati ya taarifa ambayo inazungumzwa zaidi katika nchi ya Nigeria na mataifa mengine hasa Afrika. Taarifa ya kusikitisha kidogo ambapo kasisi wa kanisa Katoliki Padre Isaac Achi ameuawa na watu waliokuwa na silaha katika parokia yake iliyopo kaskazini mwa Nigeria baada ya kanisa ambalo yeye alikuwemo ndani yake kuteketezwa kwa moto katika kijiji cha Kafin Koro. Mwili wa Padre Isaac ulipatikana katika magofu iliyoteketea kutokana na jengo hilo kuwashwa moto, huku kasisi mwingine Padre Collins Ome yeye alipigwa risasi alipokuwa akijaribu kuepukana na moto huo na kupelekwa hospitali ambako anaendelea kupatiwa matibabu. Washambuliaji hao ambao mpaka hivi sasa hawajajulikana walichoma moto kanisa hilo la Katoliki kaskazini magharibi mwa Nigeria, huku sababu za wao kufanya shambulizi hilo mpaka hivi sasa bado hazijajulikana. Wakati shambulizi hilo likifanyika, Padri Achi yeye alichomwa moto mgongoni akiwa hai mpaka kupelekea umauti wake, huku mwingine aliyepigwa risasi yeye alijeruhiwa na alijeruhiwa wakati alipokuwa akijaribu kukimbia na baadaye kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Saa chache baadaye, majambazi hao ambao wanadhaniwa huenda ndio walifanya shambulizi hilo walifanya shambulizi jingine tofauti katika jimbo la Katsina ambalo hili pia lipo kaskazini mwa nchi hiyo. Na katika tukio hilo mhubiri alipigwa risasi na watu wengine watano walitekwa nyara walipokuwa wakijiandaa kuhudhuria katika ibada ya jana Jumapili eneo la kaskazini mwa Nigeria ambao lina wanamgambo wengi wenye misimamo mikali ya dini ya Kiislamu ambao wamekuwa pia wakifanya mashambulizi mengi katika maeneo hayo ikiwemo matukio ya utekaji nyara. Matukio haya yanajiri katika kipindi ambacho Nigeria ipo katika siku za mwishoni kabisa kuelekea uchaguzi mkuu wa taifa hilo, na inadhaniwa machafuko haya yanavyoendelea kukithiri na kutokea huenda ikakwamisha kufanyika kwa uchaguzi huo ambao unatarajiwa kufanyika mnamo Februari 25. Baadhi ya maeneo huenda wasifanye uchaguzi huo. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, ni kusihi sana endelea kukaa karibu na mitandao yetu mbalimbali ya kijamii at East Africa TV.